Mwaka wa 2050 idadi ya watu watakaokuwa wakiishi mijini itafikia 70%, ambapo kwa mwaka wa 2000 ni 50% ya watu waliokuwa wakiishi mijini na kufanya Tanzania kuwa na watu milioni 135 na mwaka wa 2100 kuwa na watu milioni 286 na kuwa nchi ya tisa duniani. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, ambalo pia linasema linatarajia kutoa ajira zipatazo 26,400 kwa Watanzania kupitia mradi wa nyumba 5,000 sambamba na kukuza mapato ya serikali kwa ukusanyaji wa kodi kutoka vyanzo mbalimbali.
Tukichukulia kwa mfano takwimu za UN Habitat, ni shirika la makazi la Umoja wa Mataifa, ambazo zilitolewa pia mwaka huu kwenye mkutano wa shirika hilo uliofanyika Poland mwezi uliopita, ni kwamba 50% inakisiwa kwamba idadi ya watu, 50% ya watu waliishi mijini mwaka 2020. 50% waliishi mijini mwaka 2020. Na inasemekana pia 70% ya wananchi wote wa dunia kufikia mwaka 2050 watakuwa naishi mijini. Sasa fikiria ile population ya watu wanavyokaa mijini, alafu kute sekta hii haijawa sawa sawa. Sasa tunaenda zaidi. Tanzania inasadikiwa kuwa itakuwa na watu milioni 135 kufikia mwaka 2100. Yaani kufikia mwaka 2050, sorry, kufikia mwaka 2050 Tanzania inakisiwa kuwa na watu milioni 135. Na kufikia mwaka 2100 Tanzania inakisiwa kuwa na watu 286. Hizi ni takwimu za shirika la maendeleo la dunia. Tukizungumzia mradi kwa mfano tu wa Samia Housing Scheme ambao nimesema naenda kuchukua nyumba 5,000. Tunatarajia kutoa ajira zipatazo 26,400. Ajira za moja kwa moja zitakuwa ni karibu takriban 17,600 na ajira za zisizokuwa za moja kwa moja zitakuwa ni kama 8,800. Tukichukulia mradi wa Samia Housing Scheme wa nyumba 5,000, tunatarajia kwamba utatengeneza mapato ya kodi mbalimbali za serikali zipatazo shilingi bilioni 50. Hayo ni mauzo ya nyumba. Ukifanya mauzo ya nyumba tu pale kuna mambo mengi, bilioni 50.
Utekelezaji wa sera ya ubia itakayoruhusu sekta binafsi kushiriki katika uendelezaji wa maeneo ya shirika yenye lengo la kuharakisha uendelezaji wa maeneo yaliyo wazi katikati ya miji kwa kujenga nyumba za vitega uchumi pia ni moja kati ya vipaumbele vya NHC. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.